Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea katika kubainisha umuhimu wa ihsani na kwamba ihsani ni kunako dini, baadhi ya aya zinafuata. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika ya Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya ihsani. Suratu Nahli aya nambari 9. Wa qala subhana waqulu linnasi husna, na mseme kuwaambia watu husnan, maneno yalikuwa mazuri, bimaana kwa ihsani, kwa wema. Al-Baqara nambari 83. Waqal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili mfanye wema. Wabidhil qurba, na kwa ndugu zenu wa karibu. Waliyatama walmasakin, na mayatima na maskini pia. Waljari dhil qurba, na majirani wa karibu. Waljari junubi, na majirani wa pembezoni. Wasahibi biljambi, na ndugu yako rafiki yako aliyekuwa pembezoni. Wabni sabil, na mpita njia. Wama malakat aimanukum, na wale ambao mikono yenu ya kiumeni imewamiliki. Suratu Nisa aya nambari 36. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutilia nguvu jambo hili la ihsani na kwamba ihsani ni kunako dini, pale aliposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika ya Mwenyezi Mungu ameiandika ihsani juu ya kila kitu. Fa idha qataltum, pindipo mnapoua, fa ahsinu alqitla, basi fanyeni uzuri kule kuua. Yani hata kama waua wewe awe ni binadamu au awe mnyama, lakini huyo binadamu kwamba atakuwa anauawa hapa kwa haki yake ya kisheria, sheria imetoa hukumu kwamba uawe, basi pia kule kuua uue kwa uzuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na pindipo mnapochinja basi chinjeni kwa uzuri. Hapa ndugu zangu Waislamu, ni kai kidogo, wengi Waislamu tunakosea katika uchinjaji na sheria za uchinjaji hatuzifahamu. Mwanzo kabisa kwamba mtu maandalizi ya kumchinja mnyama hayaelewi, lakini katika maandalizi makubwa ni kunoa kisu chake, kama inavyoendelea hapa, waliyuhidda ahadukum shufratah, na anoe mmoja wenu kisu lake, waliyurih dhabihata, na amstareheshe mnyama wake, yani hicho kichinjo chake. Kwa yote, pamoja na kwamba ni haki achinjwe na ni haki aliwe, lakini ufanye ihsani katika kule kuitoa roho yake. Usiitoe roho yake kwa fujo, kwa ukatili, hata kama ndiyo haki imekuambia, lakini tumia ihsani. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika binadamu wanapotolewa roho hawako katika hali moja. Wale malaika wa kutoa roho wamegawika. Wako malaika wanaofanya uzuri kwa watu wema na wale wanaofanya ubaya kuzitoa zile roho kwa watu wabaya. Sasa huyu mnyama hana ubaya wowote. Hii ni zawadi Allah ametupa wanadamu tuweze kuwatumia, tuwatoe roho zao kwa wema. Allah anasema katika Suratu Naziati, wannaziati gharqa, Allah anaapa na malaika wenye kuzitoa roho za waja kwa nguvu. Wanashitati nashta, na anaapa Mwenyezi Mungu na malaika wenye kuzitoa roho za waja kwa upole. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wanaostahiki kutolewa roho zao kwa ubaya hata mbele za Allah ni wale watu wabaya, watu ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Hao watasalitiwa na malaika watoao roho kwa nguvu, na watu wema wanaofanya ibada zitatolewa roho zao kwa upole, huku wakiambiwa Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi uliyetulia, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na wewe umeridhiwa. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.